Na Wizara ya Afya imetangaza kuzindua rasmi chanjo ya ugonjwa wa kipindupindu kuanzia juma hili katika kaunti ambazo ugonjwa huo umeonekana kuenea zaidi. Kampeni hiyo itakayoanza tarehe 3 mwezi Agosti hadi tarehe 12 inalenga watoto kati ya umri ya mwaka mmoja na zaidi ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo hata zaidi, hususan wakati wa mvua za El Nino zilizotabiriwa kunya mwezi Septemba mwaka huu. Kulingana na katibu wa afya ya umma Mary Muthoni, tangu kuripotiwa kwa mkurupuko wa ugonjwa huo Oktoba mwaka jana, jumla ya visa 11,891 vimeripotiwa huku watu 194 wakiaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
An oral campaign vaccination that is starting on the 3rd of August to ensure that children who are 1 year and above are protected from whatever diseases that may come, especially cholera. And we are also encouraging people to keep their households hygiene, high level of hygiene in their households, wash your hands, ensure that the environment is clean, ensure that you're drinking clean water and possibly boiled water, so that we are able to keep away from this kind of diseases.